Okay, ladies and gentlemen, thank you for staying on MikeAnn's TV. If it is your first time to watch my videos, this is MikeAnn's TV, and thank you. May God bless you for a great support that you are giving me on my YouTube channel. Thank you, and remember one thing: to like my video, to share my video, and to subscribe my video is the only support you can give me as a MikeAnn's TV. May God bless you so much as we are going to watch the interesting story and good news. Thank you. May God bless you. Today's news is about our former deputy president, Rigathi Gachagua. We saw that Rigathi Gachagua, as for now, as we are talking, is not around. Rigathi Gachagua with Martha Karua is in USA, the West country. So, and we saw that in their USA, bado anafanya siasa ya upinzani kule ambapo aliko. So watch this video in Rigathi Gachagua in USA, then I will come for more reaction. Thank you and watch interesting story. May God bless you.
Ũria cio mũrigainie next year gũgakĩhana atĩa? Eni, next year ni mbwembwe ama namna gani? Wapi nduru wewe?
To recognize Mama Dorcas Rigathi, Her Excellency Mama Dorcas Rigathi. I'm going to be very brief. Kwanza niwaambie, mkiniangalia hivyo mnaona what color? Purple. Purple is the color of hope. Tunahitaji umoja, tunahitaji kurekebisha vile tunaenda be like that. It needs better managers. Kenya kwa kufanya ile tulifanya jana. Change begins with you. If we desire a better Kenya, we have to look itapora pesa yenu. We are looking for transformation. It is good to see you coming together because even this is unity of purpose. Come. Do not underrate me. Nitakuja kuibuka mshindi, lakini aweke ngoma tuweze kucheza, tuone ni nani atacheza vizuri zaidi. Ni kwa sababu how many more must die so that Kasongo finishes one term? How many more must die? Ruto must go. Ruto must go. Namna hiyo. I'll call my younger brother, His Excellency Rigathi Gachagua.
Haya.
Haya.
Anasema Kasongo aende, Kasongo aende. Harambee!
Kani kuona watu wetu, na nikiona nyinyi nasikia roho yangu inadudaduda. Mukagitanira, mugatwaranaga, mukaiguanira tha, mukamenyanĩrĩra, tondu twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩguo andũ aitũ nĩ mũgũikara mwendanĩte. Tũmũtindĩke, tũmũtindĩke. Harambee na thayũ, na nĩ gũkwagĩra, na mũtikamake. Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ nĩ mũrathũkũma, mwĩrutanĩrie, mũkĩinũka mũkainũka na kĩndũ. Nĩguo nĩ mũrerutanĩria na mwaikaikara mũgatũma kanyamũ mũciĩ gathi mwakaga. Nĩ mũrĩũka? Nĩ andũ aigana magokaga mũnyoro? Mũgoka rĩ gũkũ Amerika wa kĩama gitũ? Kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? Gĩta
Okay, thank you, my fellow viewers and my brother, my sister. Thank you. May God bless you so much on staying with MikeAnns TV. Hope you have seen what I mean towards the opposition leader Rigathi Gachagua. And everyone knows that the opposition leader Rigathi Gachagua once was in leadership of deputy president with the Honorable William Samoei Ruto, and they worked together. They do great thing together. All of a suddenly things goes like they goes, and Rigathi Gachagua was impeached. After in Rigathi Gachagua being impeached, Rigathi Gachagua came with a new formula, being the opposition leader. And then being the opposition leader, they come up with one team with Martha Karua, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, and so many people. Na kila mtu anajua ya kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni mtu asiyekuwa na usemi sana, lakini tangia tu atoke kwenye serikali na kuunda chama cha upinzani akiwa kama kiongozi, tunaona ya kwamba amekuwa mtu maarufu mno, na si yule mtu ambaye tulikuwa tunamtazamia pale awali, si yule mtu ambaye alikuwa akiongea watu wamsikizi. As for now, kila mtu anasikiza Rigathi Gachagua. As for now, kila mtu anaamini Rigathi Gachagua. As for now, kila mtu macho yake ameelekeza kwa Rigathi Gachagua. Na ndiposa unaona kwamba hata akiwa nchi geni ambapo yupo Marekani takriban miezi 2 sasa na atakuwa kule, lakini unaona ya kwamba hata alipo kule anakuwa na usemi mno, anazidi kung'ang'ana na kupush hatima yake kwamba itendeke ya kusema kwamba William Samoei Ruto, our beloved president, goes one term. Na tumeona kwamba kule USA bado anapiga debe na kung'ang'ana sana kupata wapinzani ama kupata wale watu watakao mng'atua William Ruto kwa uongozi kwa msimu ujao, kwa maana kila mtu anajua ya kwamba katiba yetu ya Kenya inaruhusu kiongozi ama president kwenda miaka 10, lakini kwa sasa wanasisitiza na wanasema ya kwamba William Samoei Ruto, our beloved president, anaenda kwa muhula mmoja, ambapo sioni kama ni kitu ambacho kinawezekana ama ni kelele za chura tu. Kwa maana kila mtu anapoangalia Rigathi Gachagua anamuona ni kana kwamba ni mtu shujaa, ni mtu yuko imara na mtu amekaa ange mno kwa mtazamo wake, na ndiposa unaona ya kwamba yule aliyekuwa kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga alipojiunga na serikali, kile kilichokuwa ndani mwake kilichukuliwa na Rigathi Gachagua. Na unapoangalia kwamba Rigathi Gachagua kabla hajatoka kwenye uongozi ama kama naibu wa president, alisema ya kwamba kama ni mitego ametega, kama ni njia ambazo ni za udohozi, samahani kwa kutumia hiyo lugha, kwa njia ambazo haziwezi pitika, yani panya routes zote amezifunga, na akaona kwamba hakuna mahali ambapo mtu ataingia na kwenye serikali yake kudai ya kwamba anahitaji handshake. Lakini mambo yalienda jinsi yalivyoenda, na Raila Amolo Odinga, as we are talking now, yeye yupo ndani ya serikali with our beloved President William Samoei Ruto. Na sasa kuwa na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi akang'atuliwa kwenye uongozi, ndiposa akatoka na kuwa kiongozi wa upinzani. Na alipotoka mahali pale, nasema na bado narudia ya kwamba kile kilichokuwa kwenye Raila Amolo Odinga kilichukuliwa na Rigathi Gachagua. Kwa maana kwa saizi Rigathi Gachagua ndiye ana nasema ile nyota ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa nayo. Kwa maana kwa saizi kila mtu anamwamini, kila mtu anamsikiza na kila mtu anafata footsteps zake na kusema kwamba hata wengine wanasema ya kwamba yeye ndiye kiongozi wa kundi la vijana la Gen Z, lakini hakuna anayejua ukweli. Kila mtu ana mwamba ngoma kucheza na wakwao na kila mtu anavuta kwake tu. Kwa maana unapoangalia hata Uingereza ambapo alipo, anazidi kung'ang'ana na kutafuta uungwaji mkono wa asilimia kubwa mno. Je, swali langu ni hivi, je, president wetu William Ruto ataenda muhula mmoja? Na je, atakapoenda muhula mmoja na katiba inasema ni mihula miwili, nini kitafanyika? Je, ni kiongozi yupi atasimama ili kwa kinyang'anyiro ili kupigana na kiongozi president wetu William Samoei Ruto? Kwa maana kila mtu anasema, hata juzi tumesikia Martha Karua akisema kwamba atasimama. Tunasikia kiongozi wa ambaye anajiita kwamba Eugene Wamalwa, hatujui kama atasimama. Tunamuona mwingine ambaye anajiita kwamba Fred Matiang'i anasisitiza na kusema kwamba atasimama, na tunaona ya kwamba yule wa Ukambani hatujui kama atasimama. So nani atasimama ili kupigana na president wetu William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ujao wa kiti cha upresident? Jibu lako waweza nipa tu kwenye comment section, please, where you are. Give me your answer on comment section. And remember one thing, please, my beloved brother and sisters, is only support you can give me is subscribing, watch until the end, and may God bless you so much. Remember one thing, subscribe, like and share. Beloved, I love you so much wherever you are. Mike Ann's TV. Thank you.